Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana unayeendelea kunifuatilia hapa kwa njia ya mtandao. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa nakuwa nadili na maswali ambayo ndugu zetu wanayauliza, ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana majibu. Kwa hiyo hasa hasa ndiyo nayodili nayo. Na kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza swali akasema hivi: ikiwa sisi ni watu wa Mungu, ilikuwaje Mungu amlipe shetani kwa mwanawe awe kafara ili atukomboe sisi? By Baraka. Huyu ni kutokea Arusha. Na watu wataka kujua, kwa sababu hili swali ndilo ambalo limekuwa watu wengi sana wakiwa wanasema inakuwaje Mungu auwe mwanae badala ya kumuua adui ambaye ni shetani? Kwa nini amuue mtoto wake? Kwa wengi mpaka wamefika mahali wanasema Ukristo ni dini ya uongo, ni dini ya kutungwa ambayo imetungwa tu, na ndio maana mambo mengi hayaeleweki kwa namna hiyo. Kwanza swali hili ni zuri sana na mimi naomba nianze kulijibu. Nitakupa tu majibu hapa, ni kwa nini Mungu aliamua kumtoa mwanae ili afe badala ya kudili na shetani ye moja kwa moja, badala ya kumuua shetani. Sasa naomba kwanza nianze hapa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa hii ina maana gani? Na naomba unielewe kwa sababu nimeanzia huku ili tuweze kufika sasa kwa nini Mungu badala ya kumuua shetani anaamua kumuua mtoto wake. Labda tuseme hivyo. Tuseme hivyo, anaamua kumuua mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Halafu hapo utaweza kunielewa vizuri. Sasa Mungu hii ikiwa na maana gani kwenye mstari tuliousoma? Maana yake ni kuwa Mungu alisema mwanadamu awe na mamlaka ya kutawala ulimwengu, kama Nabii Isaya anavyoongea kwenye sura ya 6 mstari wa 3. Isaya 6:3 anasema katika maono kule mbinguni alikuwa ameona majeshi ya malaika na makerubi na maserafi pale wakiwa wanasema mtakatifu, mtakatifu, ili likimaanisha maana yake wakiwa wanasema ni mwaminifu, yani Mungu ni mwaminifu. Isaya 6:3, Mungu ni mwaminifu sana. Sasa Mungu alisema wakatawale dunia wanadamu niliowaumba. Hakusema ngoja sisi tukaitawale dunia. No, alisema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, waende wakatawale dunia. Sio sisi au sio yeye Mungu aitawale dunia. Kwa hiyo alisema wakatawale dunia, hapo alijiondoa yeye katika hali ya kuitawala dunia ili mtu aliyemuumba au binadamu aliyemuumba ndo awe msimamizi anayeisimamia na kuitawala hii dunia. Na ndio maana utaona kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9. Zaburi 8:4 mpaka 9. Naomba nisome hapa. Tunaenda huko. Anasema mtu ni kitu gani hata mkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tuliopewa uwezo wa kuitawala dunia, yani wanadamu ambao tuna roho inayoishi ndani ya mwili, kwa maana kuwa sisi ndio wenye haki ya kuitawala dunia. Hivyo ikiwa mtu yeyote anataka kuitawala dunia kisheria, kwa namna ambavyo Mungu ameweka kisheria, inabidi huyu mtu awe na mwili ili aweze kuitawala dunia. Nimeshaanza kwenda huko. Inabidi huyu mtu awe na mwili ili aweze kuitawala dunia. Sasa hili shetani alilijua kabisa kuwa ili aweze kuwa na mamlaka huku kwenye hii dunia ni lazima awe na mwili. Hapo ndipo utaweza sasa kufanya mambo kisheria, kwa sababu ndio kanuni au sheria Mungu aliyoiweka. Na unajua Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, maana yake akihitaji mwili ili aweze kufanya kazi huku. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu. Wewe unapoenda kanisani, yule mchungaji wako usimchukulie kama binadamu tu wa kawaida, lakini chukulia kuwa ni roho ya Mungu iliyoko ndani yake, ambaye huyu mchungaji anapokuhudumia ni Mungu anaongea na wewe kupitia nani? Kupitia huyu Mchungaji. Kwa alijua kabisa sasa huyu shetani kwa ili aweze kufanya mambo lazima awe na mwili. Ndio maana sasa ikabidi shetani aende kuazima mwili wa nyoka ili aweze kufanya anachokifanya kihalali kabisa kwa kufuata sheria ambazo Mungu alikuwa ameziweka, na maana huwezi ukafanya jambo lolote kwenye hii dunia bila kuwa na mwili, kwa sababu ndio sheria ya Mungu. Sasa hapa shetani akawa ameshinda. Kumbuka shetani amechukua mwili haramu, ambao mwili huu, kwa sababu miili yetu imeumbwa, kazi yake ni roho ile ambayo Mungu ameiumba ikae ndani ya miili. Lakini hapa huyu shetani ameenda ameuchukua mwili wa nyoka ambao mwili huu haukuumbwa wala kutengenezwa kwa ajili ya roho kukaa ndani. Kwa maana yake ni mwili ambao ni mwili haramu. Ndio maana unaona baadaye sasa Mungu anakuja anamlaani nyoka. Kwa nini nyoka? Kwa sababu zamani nyoka alikuwa na miguu, lakini anakuja anamlaani nyoka kwa sababu ya yani nyoka ule mwili amekubali uweze kutumika. Kwa sababu nyoka alikuwa ni mwerevu, ni kiumbe mwerevu, kwa shetani akaamua kumtumia, lakini mwili wa nyoka haukuumbwa kwa ajili ya kubeba roho. Hapana, kwa shetani akafanya hivyo. Sasa unaona sasa hapa, na shetani anamwendea sasa mwanamke ambaye ni huyu Eva kisheria kabisa, maana tayari ameshavaa mwili wa nyoka kisheria, kwa sababu sasa ana mwili, na akafaulu sasa kumdanganya nani? Huyu mwanamke, naye akamshawishi mumewe, wakala matunda ambayo Mungu amewakataza. Hii ina maana kuwa wakawa wameanguka kutokutii neno la Bwana Mungu. Sasa hapo roho wa Mungu akaondoka ndani yao hawa watu. Roho ile ya Mungu ikaondoka ndani yao. Ndio maana unaona sasa, kwa sababu roho ya Mungu haiwezi kakaa kwenye mwili ambao mwili huu sio mtakatifu, tena mtu ambaye ameshindwa kushika sheria za kimungu. Sasa kuanzia hapo ndipo sasa ikabidi Mungu aweke ahadi. Naomba tufuatane vizuri, kwa sababu mtu anayetaka kuelewa ataelewa, lakini asiyetaka kuelewa anayepinga ama anakuta kuna mtu mwingine unaongea kama hivi, unafundisha na kuambia wewe hujui chochote. Yaani haji kukupinga kwa hoja. Mimi napendaga sana kupingwa kwa hoja, lakini sio kwa matusi wala sio kwa kutukana. Ukitukana maana yake umeshindwa, ndio maana umeamua uanze kutukana, pengine kwa sababu ninachokifundisha hakiendani na maudhui ya au pengine muktadha wa dini yako, ndio maana. Kwa sasa hapa naomba sasa nianze kuelezea. Hapo sasa ikabidi Mungu aweke ahadi. Sasa Mungu, kumbuka, hawezi kuvunja ahadi yake kwa sababu yeye ni mtakatifu na mwaminifu kwa ahadi zake. Na ndio maana sasa unaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15, Mwanzo 3:14 mpaka 15 inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huyo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa kuna jambo ambalo nataka niweze kulieleza vizuri ili tuweze kuelewana. Bwana Mungu alimwambia hivi shetani, sikia, unajua kuwa siwezi kuja duniani kwa sasa kwa sababu sina mwili kama binadamu. Lakini mwanamke uliyemtumia kuvunja sheria ambayo mimi nimeiweka, naye huyu mwanamke mimi nitaingia ndani yake, atanitengenezea mwili, na huu mwili nitakaa katika tumbo lake, na nitakuwa mwili utakaofanya nikae hapa duniani kisheria kabisa, na nitaenda kutumia huo mwili kisheria kabisa kukuponda kichwa na kurudisha mamlaka na nguvu na ufalme uliochukua kutoka kwake kisheria na kuurudisha kwa mwanadamu kisheria. Nitawapa mamlaka ulioiba kutoka kwao kisheria, maana nina mamlaka mbinguni bado sijapoteza, ila nakuahidi Lucifer kuwa nakuja duniani kuwa na mamlaka pia kisheria, kwa sababu kwa sasa sina mamlaka ya kukaa hapa mimi kwa sababu sina mwili. Na ndio maana mnaona ndugu zanguni, katika hili unaona wakati Yesu amefufuka kutoka kwa wafu akasema sasa nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu mwanzo hapa duniani yeye Yesu Kristo hakuwa na mamlaka kwa sababu yeye ni roho.
Na roho ni mbinguni. Kumbuka hilo. Ndio maana mbinguni hatuendi kwa mwili, tunaenda kwa roho. Kumbuke. Na yeye ili awe na mamlaka hapa duniani, ilibidi ni lazima aje auvae mwili kwa ajili ya kuja kulipa sasa yale ambayo Ibilisi aliyafanya. Kwa asingeweza kumkomboa mwanadamu bila kuja katika mwili. Vinginevyo angekuwa anaivunja ahadi yake na kwenda kinyume na neno lake mwenyewe. Unyoofu wake na uaminifu wake ndio uliosababisha mwanamke bikira apate mtoto. Alihitaji mwili, lakini sio wa kuzaliwa kutokana na baba na mama, kwa sababu mwili huu haukuhitaji kuchanganyika na vinasaba vyenye dhambi tangu awali. Hivyo ikabidi afanye muujiza. Ndiyo maana alimwambia Shetani, huyu mwanamke leo ambaye umemtumia kuvuruga ulimwengu, mwanamke huyu ndiye atakayetumika kukuponda kichwa. Kwa hivyo kumkomboa mwanadamu ilibidi aje katika mwili ili mwili ule ufe, kwa sababu Mungu ni roho na roho haiwezi kufa. Na hii ndio sababu kwa nini Mungu akawa mwanadamu, ni kwa sababu yeye ndiye mtunza ahadi ya neno lake alilolisema. Maana angekuja duniani bila mwili, angekuwa anaenda kinyume na sheria alizoziweka yeye mwenyewe, na kuwa hauwezi ukautawala ulimwengu bila kuwa na mwili. Ndio maana shetani ilibidi autumie mwili wa nyoka vizuri. Na maana ibidi shetani aukodishe mwili wa nyoka, aingie kwa nyoka, aanze kufanya sasa uharibifu. Ndio matokeo yake dunia ikaangukia pale. Lakini sasa wakati naelekea kulikamilisha hili swali la ndugu yetu alilouliza, sababu ya pili kwa nini alikuja katika mwili ni kwa sababu yeye ni mwenye haki. Kwa nini ni mwenye haki kivipi? Haya, twende Zaburi ya 37 mstari wa 28. Zaburi 37:28. Kwa sababu Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Na ninaomba niende na EA. Amesema kwa kuwa Bwana hupenda haki. Manake Mungu ni Mungu mwenye haki. Sasa Mungu ni mwenye haki, maandiko yanasema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo, hapana. Kumbuka alivyowaambia Adam na Eva kuwa siku mkila haya matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika kufa mtakufa. Na siku waliokufa, siku walivyokula yale matunda hawakufa siku hiyo hiyo. Maana tangu kula yale matunda mpaka kifo kinakuja kinampata Adam, aliishi miaka 930. Tangu pale alimekula yale matunda, hakufa siku hiyo hiyo. Sasa je, Mungu alidanganya? Hapana. Sababu Adam alianza kwanza kufa wapi? Kufa katika roho. Alianza kufa kiroho, rohoni, baadaye akaja akafa mwili, na baada ya miaka 930 akaelekea kaburini. Hii ikiwa na maana kuwa Mungu ni mwaminifu katika neno lake, alilitimiza. Kwa sababu kumbuke, miaka 930 Biblia inasema miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na siku moja tu. Kwa ndivyo hivyo Biblia inavyoongea. Kwa maana yake kwa Mungu akimwangalia, yani anaona ile miaka 930 zilikuwa ni harakati tu za masaa kadhaa katika siku, yani kwa Mungu yeye jinsi anavyouangalia muda, kwa sababu kumbuka Mungu haishi kwenye muda. Mungu yuko nje ya muda. Muda ametutengenezea sisi wanadamu na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini yeye yuko nje ya nini? Nje ya muda. Kwa ndio maana sasa unaona kabla Yesu Kristo kuja duniani, watu waliokuwa wanakufa walikuwa wanaenda kuzimu. It means kama Yesu asingekuja na kufa kisha kufufuka, tungeendelea kubaki huko huko kuzimu, maana hakukuwa na namna, kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu siku akianguka hakika kufa atakufa. So ili mwanadamu sasa, ili asiendelee kufa na kwenda kuzimu, ilibidi aje mtu afe badala yake, ambaye yeye atazibeba dhambi za yule mwanadamu ambaye anakufa kila siku akija duniani. Yani ilimbidi mtu mmoja achukue mzigo wa dhambi za wanadamu wote ili kuzuia kutokufa. Kwa sababu kumbuka, kwa nini Mungu amemuua mwanaye badala ya shetani? Nimekuambia Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Na katika hizi mojawapo ya ahadi zake ni kuwa siku utakayotenda dhambi, kufa, hakika utakufa. Na Adam kweli akafa. Anapokuja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu amekubali kuchukua zile dhambi za mwanadamu, inabidi apitie prosesi ile ile ya kufa ili amfufue yule mwanadamu ambaye alikuwa anakufa. Sijui kama umenielewa vizuri. Yaani alipokuja huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ametwishwa dhambi Na mbele za Mungu anaonekana ni mwenye dhambi. Ilibidi Mungu amuue kwa sababu Mungu alisema pale bustanini kuwa siku utakayoacha amri hii niliyokupa, hakika kukuua nitakuua na kufa utakufa hakika. Ndio ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Kwa Mungu ilibidi amuue Yesu kwa sababu ndio amekuja kuzibeba hizi dhambi. Kwa hiyo ilibidi, yani mbele za Mungu anaonekana ni nani? Ni mwenye dhambi ambaye amekuja kuzibeba badala ya nani? Badala ya Adam. Sasa ni nani aliyemuua Yesu Kristo? Ni Mungu mwenyewe. Ndio jibu rahisi tu. Kwa sababu yeye kutoka, yani kwa ahadi yake tokea pale bustanini kuwa siku utakayokula haya matunda hakika kukuua nitakuua, maana utakuwa umeenda kinyume na agizo nililokuagiza. Sasa hili huyu mwanadamu asife, ndio maana ikambidi Yesu Kristo aje afe. Ndio maana unaona akiwa msalabani anasema, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Manake mateso yale sasa yako pale kwa namna. Kwa unaona ni jambo lile lile lililotokea kule bustanini, kuachwa na Mungu pale bustanini. Ndio hiki kilichotokea hata msalabani. Yaani wakati huu wa mateso Mungu anaonekana kumwacha Yesu Kristo aendelee kuteseka. Naomba nikusomee hapa kitabu cha Isaya kwa sababu watu wengi tukisema labda ni Mungu alimuua Yesu Kristo kwa sababu ndiye amekubali kubeba hizi dhambi za binadamu, kwa hiyo inambidi apitie hiyo hali, mtu anaweza asielewe. Isaya 53:4, Isaya 53 mstari wa 4, nitaruka nitaenda wa 10. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Na anasema lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Umeona, tulimdhania ya kuwa amepigwa. Alafu hapa mbele anasema amepigwa na Mungu na kuteswa. Okay, mstari wa 10 anasema lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Maana yake unaona ni Mungu amemuua, kwa sababu huyu sasa mbele za Mungu amebeba ile dhambi ili kuzuia wanadamu wasiendelee kufa. Ni mbaya sana kufa kiroho na kufa na kimwili pia vile vile. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaonaga sasa tukija kwenye nyumba za ibada, watumishi wa Mungu wanatuambia kuwa wewe kama ni mgonjwa umekuja, unaambiwa kuwa amini tu, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Ndio hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo. Kwa hii ndio sababu ya kwa nini Mungu alimuua mwanae badala ya kumuua shetani, kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kufa ni wewe na mimi, isipokuwa kuna mtu aliyekuja kutubebea dhambi, ikabidi yeye afe badala ya sisi. Sasa kumbuka, roho huwa haifi kama tunavyoongea. Hata roho zetu hizi, unajua mtu akifa ni anakufa mwili, roho huwa inahama, inahamia upande mwingine. Kwa hiyo Mungu hamuui shetani kwa sababu shetani ni roho. Sijui kama unanielewa, kwa sababu shetani huyu ni roho ambayo ilihitaji mwili, na hii roho ikaenda kuidanganya roho iliyokuwa ndani ya mwili wa huyu mwanamke anayeitwa Eva na Adam. Ndio matokeo yake, baada ya huyu mwanadamu kuanguka katika dhambi, ikabidi ile roho itoke iende kwenye asili yake huko ilikorudi. Alafu baada yake ndivyo. Kwa hiyo maana yake huyu shetani sasa, kwa sababu yeye ni roho na anajua kanuni na sheria kuwa huwezi ukaitawala dunia bila kuwa na mwili, ndio maana ikabidi aende kwenye mwili kinyume hata na maana nimekuambia hapa, ule ulikuwa ni mwili haramu, huo mwili wa nyoka, kwa sababu ni mwili ambao wenyewe hauko maalum kwa ajili ya kubeba roho ndani yake. No, ni mwili tu wa kiumbe, lakini shetani bado alifosi na aliutumia na nyoka akaanza kuongea. Matokeo yake yakawa ndo hayo. Ndio maana unaona shetani huwaga anawatumia watu kufanya mambo mabaya huku duniani, kwa sababu ameiga mfumo huo kutoka kwa Mungu, kwa sababu bila mwili shetani hana nguvu. Lazima akae kwenye mwili wa mtu aliyekubali kutumiwa na shetani. Ndio maana shetani hujawahi kuona tunapoendaga makanisani tunaambiwa bwana leo shetani yani amekimbia kabisa. Ulimuona alikuwa na rangi gani? No, ni kupitia mtu, kwa sababu shetani anajua lazima aingie ndani ya mwili wa mtu ndo anaweza kufanya mambo mabaya. Sasa ukiona mtu ni mzinifu, ukiona mtu ni mlevi, ukiona mtu ni muongo, mtu ni msengenyaji, mtu ni mwizi, jambazi, yote haya ukiyaona ni shetani anafanya kazi ndani yake, lakini ni roho ya shetani iliyomvaa huyu mtu, roho ya mapepo yale ya kishetani imemvaa huyu mtu. Huyu mtu ndo anaenda kufanya sasa nini? Anaenda kufanya mambo mabaya, kwa sababu shetani anajua kanuni kuwa uwezo kaitawala dunia kama hauna mwili. Ndio maana huaga anawapagaa watu.
Sijui kama unanielewa. Ndio maana uwaga anawapagaa watu kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa, ili naye Mungu aweze kukomboa ulimwengu alihitaji mwili, na huu mwili ndio huu sasa ukaumbika ndani ya tumbo la mama Bikira ambaye ni Maria, akapata ujauzito, baadaye akaja akamzaa Yesu Kristo. Na alipokuja kumzaa Yesu Kristo, Yesu Kristo sasa amekuja sasa ameitawala sasa dunia nini kisheria kabisa, eh? Na unakumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo pale Yohana anapoongelea anasema kuwa alipomuona huyu Yesu Kristo, na Yesu Kristo alimwambia, tazama sasa ninazo funguo za mauti na kuzimu. Manake mwanzo hakuwa nazo zile funguo, aliyekuwa nazo ni Adam, na Adam alizikabidhi yeye kwa shetani, na shetani alipozichukua akaanza kuvuruga nini ulimwengu. Ndio maana ikabidi aje mkombozi kwanza katika nini, katika mwili. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Tumekuwa na watu ambao ni atheist au wapagani ambao wamekuwa wakikosoa hilo kuwa hakunaga kitu kinaitwa Mungu. Kwa sababu Mungu gani anaua mwanaye badala ya kumuua adui? Ni kwa sababu ya Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa sheria ambaye huwa anaenda na kanuni alizoziweka. Kwa alimuua Yesu Kristo ili afanyike sasa ukombozi kwa sababu ya jambo nililokuambia. Mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kuongea akasema, unajua Yesu Kristo hajafa miaka 2000 iliyopita. Yesu Kristo alikufa hata kabla Adamu hajaumbwa, kwa sababu Mungu alijua kabisa mwanadamu siku zote anawazaga mabaya. Na katika kikao ambacho sasa Mungu anakiongea pale kuwa, je, nikimuumba huyu mwanadamu akichemka itakuwaje? Yesu akasema, akichemka utanituma mimi, mimi nitaenda nimkomboe huyu mwanadamu. Na Mungu akamwambia, son, you are already dead. Yaani umeshakufa tayari, kwa sababu mwanadamu siku zote ni mzinguaji. Na Yesu akamwambia, mimi niko tayari. Ndio ikabidi sasa mpango wa kumuumba mwanadamu utokee, kwa sababu Mungu alijua mawazo ya mwanadamu always ni mawazo ya kufikiria vibaya. Oh, ndio maana sasa ikabidi Yesu, ndio sababu iliyomfanya sasa Yesu aje katika mwili, afe katika mwili, lakini sio roho yake imekufa. Kitabu cha Petro wa kwanza anasema kuwa Yesu alikufa mwili, lakini roho yake ilihuishwa, na kwa ile roho aliwaendea zile roho zilizoko kule kuzimu, akaenda akawahubiri. Ndio baada ya hapo sasa tunasoma katika Mathayo anasema makaburi yakapasuka, miili ya watakatifu mingi ikatoka, afu ikauingia mji mtakatifu, ambao mji mtakatifu ni Yerusalemu wenyewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Mimi ninawashukuru sana, asanteni sana. Tunaendelea kujifunza kwa maswali mbalimbali, basi na wewe utaendelea kuuliza maswali yako, tutayaona hapa kwenye comments na tutayachukua na kuyafanyia kazi. Kama una swali uliuliza halijajibiwa, usiwe na wasiwasi, kwa sababu najua swali lazima nilifanyie utafiti na mchakato mkubwa katika kulichanganua hilo swali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu siku zozote mpagani akikwambia kuwa hakuna Mungu, Mungu anauaje mtoto wake wakati badala ya kumuua adui, we mwambie Mungu ni mwaminifu. Yesu ilikuwa lazima Mungu amuue kwa sababu yeye alibeba zile dhambi, kwa sababu Mungu aliahidi kuwa siku utakapoacha amri hii ambayo nimekupa hapa bustanini, hakika kufa utakufa. Sasa Yesu amechukua dhambi zetu, ilibidi Mungu amuue ili sasa tukomboe kutoka kwenye mauti. Asanteni, Mungu awabariki sana.